Kuweka jambo moyoni ni kitu cha kimungu. Kuna vitu vingine zungumza. Ukimtazama hata Yusufu katika Biblia, kuna vita vingine alijitakia mwenyewe. Mambo ya siri, Bwana amekutokea na ndoto, anakuonyesha mwezi, nyota, jua, vyote vinakuinamia. Wewe unazungumza kiurahisi tu mahali yani waziwazi tu. Kwa nini asimfuate Yakobo baba yake? Baba, kuna ndoto zinanisumbua. Ndoto ya kwanza nimeiota hivi, ndoto ya pili nimeiota hivi. Ukisoma vizuri vita na mgogoro wa Yusufu na kaka zake unatokana na ndoto anazizungumza wakati wanaota moto. Kwa hiyo kuweka jambo moyoni ni jambo la muhimu. Kwa hiyo wakati mwingine shida zimekuwa shida. Wakati mwingine binti mtu tu kasema neno, umesharusha huko, hebu yaweke chini. Kijana hivyo hivyo,